Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, leo ni siku nyingine tena tunakualika moja kwa moja tukiwa ndani ya studio bora kabisa tukiwa na Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Bila shaka unabaini kabisa lipo jambo kubwa na adhimu mno unakwenda kulijua kwa nyakati kama hizi, na haswa ukizingatia tupo ndani ya mwezi Rajab na tukielekea katika jambo kubwa kabisa mnamo tarehe 27 ya mwezi huu wa Rajab. Maana yake imebaki masiku yasiyopungua 7 peke yake kuelekea ndani ya mwezi na siku ya 27 ndani ya mwezi huu wa Rajab. Lipo jambo adhimu na bora zaidi, haswa dua ya Nabii Yunus ambayo bila shaka ni dua adhimu sana. Kuna kufungua fungua vifungo mbalimbali, tutakwenda kuvisikia ndani darasa hili, namna gani we utakwenda kufungukiwa kunako vifungo vilivyofungwa vya kila aina. Na kabla ya kwenda huko kote, muda huu tupeleke salamu kwake Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, na kisha moja kwa moja tutakwenda kulitazama ili jambo, dua hii ya Nabii Yunus, kwa nini imekwenda sambamba na tarehe 27 ya mwezi Rajabu, na kuna nini ndani yake, matukufu yapi yanapatikana ambayo yanaweza kupelekea kufungukiwa na vile vifungu ulivyofungwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Muda huu ni kwa ajili ya salam. Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia leo ni mwezi 20 kuelekea katika mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab, ambapo tuna jambo kubwa liko mbele yetu biidhnillahi lkarim.
Naam. Karim. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, unaona namna ambavyo Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali alivyo na afya, hamasa kadhalika na hari ya namna yake ya kuliendea jambo hili, haswa katika mwezi huu mtukufu, ndani ya ile miezi minne mitukufu. Mwezi huu wa Rajab tunalo jambo kubwa sana la dua ya Nabii Yunus ambayo bila shaka tunatarajia kwenda kuifanya mnamo mwezi 27 ndani ya mwezi huu. Namaanisha kwamba ni dua ambayo inalenga kufungua vifungo mbalimbali. Wewe umefungwa haupati kazi, manake unatafuta sana kazi, kazi zimefungika, manake huna namna ya kupata. Basi tumia fursa ya dua hii kujisajili pamoja nasi ili kuweza kufungukiwa nawe upate kazi, na sio kazi tu, kazi yenye manufaa na baraka tele kwa namna moja ama nyingine. Pia we ndugu yangu una kesi uko jela, umefungwa au ndugu yako amefungwa, tumia nafasi hii ya mwezi 27 ndani ya mwezi huu wa Rajab kwenda kufunguliwa jela na watu wawe huru kwa namna moja ama nyingine. Tutakwenda kusikia mazuri kunako Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, muda mchache atakwenda kutujuza. Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, katika somo letu lililomalizika tulitazama tukaona namna ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyoonyesha kwa hadithi zake kwamba namna ambavyo watu wakitumia maneno aliyoyaomba Nabii Yunus, namna yanavyoweza kupenya moja kwa moja na mtu kupewa katika yale anayoyataka, haswa katika masala ya mtu aliyefungwa vifungu mbali mbali.
Yalla yalla. Naam. Sallallahu alayhi wasallama. Naam. Naam. Sahih. Sahih.
Tunaomba kujua ni siri ipi ambayo iliyomo ndani ya maneno ambayo aliyoyatumia Nabii Yunus katika kufikia kupewa yale aliyotamani tena papo kwa hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sahih. Naam, majibu ninaweza kuyajibu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan Ninajibu kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, inni la a'lamu kalimatan la yaquluha makrubun illa faraja Allahu anhu kalimatu akhi Yunus alayhi salatu wassalam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Naam. Yunus salatu wassalam. Allahu akbar.
Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema, mimi ninafahamu na kutambua neno moja tu, neno ambalo la yaquluha makrubun, hatolisema neno hilo mtu ambaye aliyezongwa zongwa na mambo, kwa maana mambo yake yakawa yamefungika fungika, halisemi neno hilo illa faraja Allahu anhu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atampa faraja, kwa maana atamfungulia fungulia vile vifungo ambavyo alivyofungwa fungwa huyo mtu katika hali ya namna moja au nyingine.
Sallallahu alayhi wasallam.
Nalo ni nini? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam akasema, kalimatu akhi Yunus, kwa maana ni neno ambalo alolisema kaka yangu Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alayhi wasallam. Salawatu salam.
Swali ni moja, je, Yunus alisema neno au alisema maneno?
Maneno, maneno,
Bila shaka Yunus alisema maneno na sio neno katika hali ya namna hii.
maneno, neno,
Je, kama sio neno hapa Mtume kwa nini amesema neno moja?
neno.
Hunaka sirrun la yattaliu alayhi ahadun illa stajaba Allahu lahu fil hali.
Allahu akbar.
Maana yake hapa kuna siri ambayo hakuna yoyote atakayeijua siri hiyo, naye akapita katika kuielekea siri hiyo, illa stajaba Allahu lahu fil hali, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamjibia na kumfungulia fungulia vifungo aliyofungwa katika wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, katika hali ya aina moja.
Allahu akbar.
Kuna siri kubwa hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, bila shaka hii dua ya Nabii Yunus ambayo tunakwenda kuifanya mnamo mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab, ambao tunaamini biidhnillah baada tu ya kufanyika hii dua kuna watu vifungu vyao vitafunguliwa kwa haraka sana.
Yalla yalla.
Kuna watu wamefungwa katika sala zima la ndoa, kwa maana akipata mchumba, mchumba atamkimbia, baada ya masiku kadhaa mchumba atadisapia na kuondoka zake. Lakini kadhalika akiwa katika ndoa pamefungwa furaha ya ndoa yake, kwa maana ndoa haina furaha, haina amani. Vifungo ambavyo alivyofungwa mtu huyu ni kufungiwa ile furaha yake isipatikane katika ndoa yake. Kuna watu wanaishi katika ndoa kama wako jela vile katika hali za namna hiyo. Dua hii biidhnillah itakwenda kufungua vifungo hivyo na kuacha watu wakiwa huru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kuna watu ambao wao wamefungwa katika mafanikio ya shughuli zao, kazi zao. Wao wamefungwa mafanikio katika kazi zao. Ndio mtu anafanya kazi miaka yote na tija ya kazi haionekani.
Haionekani.
Kumbe amefungwa, ana vifungo ambavyo vimefungwa katika shughuli na kazi yake katika hali za namna hiyo. Baada ya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, vifungo hivi vitakwenda kudisapia na mtu atabaki huru na kazi zitakuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Lakini kadhalika kuna watu wamefungwa majela, wapo majela wamefungwa labda kwa kesi za kusingiziwa au ni kesi halisi kabisa, wanayo makosa, lakini tunataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala vifungu viweze kuondoka kwao na wao warudi uraiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya dua ya Nabii Yunus kuna watu watatoka majela na kurudi uraiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kuna watu kesi zao zimefungwa, ni kesi za madai ambazo wakifaulu basi madai yao watakuwa wameyapata, lakini zimefungwa zile kesi. Kila siku wao wanapigwa kalenda, kila siku wanaambiwa leta hiki, leta kile, akileta ushahidi wake anarushwa kalenda, njoo siku fulani, njoo kadha. Basi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye kesi yako imefungwa ili usifikie katika yale malengo, hii ndiyo fursa ya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ili mambo yaweze kwenda vizuri.
Alayhi salatu wassalam.
Kuna watu wamefungwa kibiashara, Yeye ni mfanyabiashara, lakini biashara yake imefungwa katika kuleta mafanikio. Hii ndiyo fursa iliyokuwa bora kabisa ya wewe kuitumia biidhnillah, na wewe ambaye umefungwa katika nyanja za aina mbalimbali, hii ndiyo fursa ya kuitumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mbali mbali. Yalla, kuna watu pia ambao tusiwasahau, na hili ni janga kubwa.
Naam, sahih.
Kuna watu wamefungwa katika masala ya uzazi.
Naam. Sahihi. Naam, kweli kuna watu ambao wamefungwa katika masala ya uzazi, vifungu vya uzazi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, baada ya dua ya Nabii Yunus vinakwenda kufunguka funguka vifungo hivyo, na wao watafanikiwa kupata watoto biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli kila aina ya kifungo, basi hii ndiyo key yake, kwa maana ufunguo maalum ya kufungua fungua vile vifungo na mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora kabisa. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, hapa kuna jambo kubwa nataka niliseme kwa muda mchache kabisa.
Naam. Naam.
Baada ya klipu yetu iliyotangulia, kwa kweli watu ni wengi sana ambao wapo katika kutaka kujisajili katika dua yetu hii ya Nabii Yunus alayhi salatu wassalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Dada Isabella tayari kaishafanya majambo yake katika ardhi ya Ufaransa, lakini kadhalika kuna ndugu yangu katika ardhi ya Marekani naye kaishafanya majambo yake tayari, kaishakamilisha zile taratibu vizuri kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Taratibu
Kuna ndugu yangu yeye katika ardhi ya Uingereza na yeye kaisha kamilisha. Yani kiufupi mpaka hivi sasa tuna watu takriban 19 kuelekea katika wale watu 27 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
na saba subhanahu wa ta'ala
Hivyo nawe kama utahitaji kuingia katika orodha ya watu 27 hawa muhimu biidhnillah, basi fanya haraka sana. Naamini baada ya klipu hii inawezekana ile hisabu tukawa tumeifunga.
tumeifunga.
Kwa hiyo nawe kama ukiwa unataka kuwa ni mmoja katika hawa, fanya haraka biidhnillah. Namna usajili ni hali ifuatayo. Mmoja, unatuma majina yako, lakini baada ya kutuma majina unatuma na maelezo ya kile ambacho kimefungika kwako. Mathalan, mfano wewe ni mfanyabiashara, lakini biashara zako ndizo zimefungika, basi unatuma pale majina yako, alafu unasema na mimi ni mfanyabiashara wa kitu fulani, lakini mambo yangu yamefungika katika biashara zangu. Kama kimefungwa kwako ni mtoto, basi sema ya Rabbi, yani sema, tuma majina yako, alafu sema mimi kinachofungwa kwangu ni uzazi, umekuwa shida upande wangu. Lakini kama ni jela, sema biidhnillah subhanahu wa ta'ala, nasi tutakupa utaratibu. Tekeleza utaratibu huo, utaingia katika orodha iliyokuwa bora kabisa. Siri ya dua ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, ambapo ukiijua siri hiyo na ikapitwa ndani ya siri hiyo, mambo yako yatakuwa safi fil hali, kuanzia wakati huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa mimi nimwambie ndugu mtazamaji na ambaye anaitufuatilia biidhnillah, jisajili sasa. Undhur biaini albasiri tajid sirra alijabat li Yunus alayhi salatu wassalam. Nikwambie hapa, tazama sasa biidhnillah subhanahu wa ta'ala kwa jicho linaloona. Kisha baada ya kutazama kwa jicho linaloona, tajid sirra alijaba, utapata siri ya majibu ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala liyunusa, kumjibu Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, siri yake ilikuwa nini? Ndipo mahala nataka niingie hapo sasa. Al-Akh Sheikh Hussein bin Diwan, niwaeleze ndugu zangu ili wajue siri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumjibu Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, ili nawe uchukue fursa ya kujisajili hivi sasa biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala, mambo yanakwenda kuwa vizuri kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yunus alayhi salawatu subhanahu wa ta'ala. Naam.
Siri ilikuwa ni katika hali ifuatayo. Ukitazama maneno aliyoyatamka Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam, ni yale maneno yanayosomeka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Yunus.
Naona maneno haya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Naam.
Hadhihi alkalimatu laha 34 harfan.
Allahu akbar.
Ukiyatazama maneno haya ambayo aliyosema Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wasalam akiwa katika kina cha bahari na ndani ya tumbo la samaki, ndipo anatamka maneno haya.
Yunus
Maneno haya ukiyatazama biaini albasiri, kwa jicho linaloona, utakuta ni maneno ambayo yametengenezeka kutokana na harufi 34 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kwenye 34 ndo kwenye password ya sirrul ijabat li Yunus alayhi salatu wassalam, ndiyo penye siri ya kujibiwa dua kwa Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam.
alayhi salatu wassalam. Yunus alayhi salatu wassalam.
Allah anamtoa katika jela ya kina cha maji, Allah anamtoa katika jela ya tumbo la samaki, anamwacha huru.
Naam. Samaki
Hivi ndivyo ambavyo ilivyo pia kwako biidhnillah, kupitia namba 34 Allah anakwenda kukuacha huru, anakutoa katika kina cha utasa kwa kutafuta mtoto muda mrefu haupati. Allah anakwenda kutoa katika kina hicho kupitia dua ya Nabii Yunus. Lakini kadhalika wewe ambaye umekaa katika jela ya kutofanikiwa katika biashara zako, Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kutoa katika jela hiyo biidhnillah, na sasa biashara zitakwenda kuwa huru na zikiwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini wewe ambaye wewe upo katika jela na unakosa huria, kwa maana uhuru katika hali ya aina moja au nyingine, kupitia namba 34 ile ile ya Nabii Yunus alayhi salatu wasalam, Allah anakwenda kukutoa jela na wewe unarudi uraiani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika wewe ambaye umewekwa katika jela, umefungwa katika suala la kutopanda cheo kazini kwako, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kupitia namba ile ile 34 ambayo aliyoisema Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wasalam, Allah akamtoa katika jela ya kina cha maji na Allah akamtoa katika jela ya tumbo la samaki.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Ndio hiyo hiyo inakwenda kukufanya wewe kuwa katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Madha yani hadhihi al-arqam, hizi namba zinamaanisha kitu gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala?
Naam. Nini?
Maana yake ni kana kwamba Sayyiduna Yunus alayhi salatu wasalam, wa huwa fi batni lhut, akiwa katika tumbo la samaki, ni kama kwamba alikuwa anasema ismullah ya hayyu ya hayyu, kwa sababu ukilitazama ismullah, jina la Allah subhanahu wa ta'ala ambalo ni Alhayu, lahu raqmu 34, ina namba 34 biidhnillah.
Allahu akbar. Allahu akbar. 34.
Na ndio maana Mtume akasema inni la a'lamu kalimatan, mimi ninajua neno moja ambalo la yaquluha makrobun, halisemi neno hilo mtu aliyozongwa zongwa na mambo katika hali ya aina moja au nyingine, illa faraja Allahu anhu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atamfariji mtu ambaye aliyozongwa zongwa na mambo. Nalo ni nini? Akasema kalimatu akhi Yunus, ni neno la kaka yangu ambaye ni Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wasalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Ala, kumbe yale maneno ambayo alikuwa akisema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ni kana kwamba alikuwa anasema ya hayyu ya hayyu kalimatan wahidata, ni neno moja.
Allahu akbar. Moja.
Ili neno moja ili alhayu, je, tunalipataje kuwa alhayu ni namba 34?
34.
Kwa sababu kuna mtu anaweza kuliingiza hapa katika mizani akasema he ni harfu namba 8 na ye ni harfu namba 10, akijumlisha mbona haiji 34.
34.
Inakuwaje hapa katika mazingira kama haya?
Naam.
Biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hapa ndio kuna sirru la yattali alayhi ahadun illa stajaba Allahu lahu fil hali. Hapa ndio kwenye siri ambayo hakuna yoyote atakayejua siri hii na kisha akatembea katika siri hiyo biidhnillah, ila Mwenyezi Mungu atamjibia katika muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Allah sote tunayojisajili na tuliojisajili katika dua hii siku ya tarehe 27, baada tu ya dua tunamwambia Allah, ya Rabbi, tukidhie muda huo huo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mambo yanakwenda kuwa mazuri. Al-Akhi Sheikh Hussein bin Diwan, alhayyu fi qaimati hurufi alhijaiya ma yali.
Yalla yalla.
Ukilitazama neno alhayyu katika mfumo wa harufi za alfabet inakuja katika hali ifuatayo. Kwa maana ukitazama ha kwa maana he ambayo ni hayu, he ukiitazama yusawi takriban ni harfu namba 6 katika qaimat hurufi alhijaiya, katika mfumo wa harufi za alfabeti.
Alhajiya
Hesabu anzia alifu, b, t, th, jim, he, utakuta he ni harfu namba 6 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika walia na harfu ye fi qaimat hurufi alhijaiya, katika msimamo wa harufi za alfabet utakuta ye ni harfu namba 28. Kwa hiyo 28 jumlisha 6, hisabu inakuja namba 34.
4.
Namba 34 ndiyo namba ya harufi ambazo zilizotengeneza yale maneno aliyoyatamka Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wassalam akiwa katika kina cha bahari na ndani ya tumbo la samaki. Namba 34 ndiyo namba ambayo iliyobeba jina moja la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lenye kufungua fungua vifungu vya kila namna na kumtoa mtu katika jela ambayo alidhani kwamba hakuna tena uwezekano wa kutoka katika hali ya namna hiyo.
Allahu akbar.
Ndio ikaja, ndio Mtume akasema, mimi najua neno moja, neno ambalo halisemi yoyote aliyozongeka katika mitihani isipokuwa Allah atampa faraja na kumtoa katika mitihani hiyo, nalo ni neno aliyosema kaka yangu Yunus alayhi salatu wasalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Katika nadharia ya nje Yunus kasema maneno mengi, lakini katika siri ambayo la yattaliu alayhi ahadun illa stajaba Allahu lahu fil hali, kasema neno moja biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mengi moja.
Swali ni moja la msingi katika hali za namna hiyo. Je, ewe ndugu yangu ambaye mambo yako yamefungwa fungwa vibaya mno, je, jina hili kwako linaingia kwa utaratibu gani na katika mazingira gani? Ndio maana tunakuambia jisajili hivi sasa. Wewe ambaye vifungu vimefungwa katika maradhi yako, unatumia kila aina ya dawa, wengine wanatumia dawa hizo hizo wanapona, lakini wewe unatumia kila aina ya dawa hauna unachopata katika ponyo. Kumbe kuna mtu kapiga pini kafunga pale mahala ili wewe usiweze kupata ponyo katika hali za namna hii. Wewe ambaye umefungwa kwa ajili ya maradhi, tumia fursa hii biidhnillah, ili kadhalika kufungua fungua vifungu hivi maradhi yaweze kukuondoka biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu.
Kheri inakwenda kupatikana mnamo tarehe 27 au mwezi 27 katika mwezi huu wa Rajab. Jisajili hivi sasa, watu ni wengi sana wanaotupigia simu mara kwa mara na ujumbe mara kwa mara wakitaka kujisajili pamoja nasi, na orodha tunahitaji ni watu 27 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mpaka sasa tuna orodha ya watu 19. Naamini baada ya klipu hii ukichelewa chelewa, Waswahili wana msemo wanasema, chelewa chelewa utakuta mwana si wako, katika hali za namna hiyo. Maana yake fanya haraka nawe ingia katika orodha, bila shaka tutakupa utaratibu, tekeleza haraka utaratibu ule nawe uingie katika orodha ya watu 27. Tunaamini kwa uwezo wake Allah, kwa kuwa yeye ndio Allah aliyomjibia Nabiyullahi Yunus alayhi salatu wasalam.
Yunus alayhi salatu wassalam.
Tunaamini nasi Hawezi kutuacha kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp number
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Naam, ndugu mtazamaji tuna mfuatiliaji, unaona sasa namna gani ambavyo maneno mengi kayasema Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, lakini umeona namna ambavyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alivyofundi yeye kabaini kwamba katika yale maneno mengi aliyosema Nabii Yunus, kabaini kwa neno moja ambalo ndio limebeba yale maneno yote aliyosema Nabii Yunus alayhi salatu wassalam, ambayo bila shaka hayo ndio maneno yanayoweza kwenda kufungua fungua kila palipo na vifungu. Wewe umefungwa ndugu yangu, umefungwa ndoa yako isiwe na amani, umefungwa uchumba usiokamilika kufikia ndoa. Ndugu yangu, tumia nafasi hii kujisajili pamoja nasi ili ufungue ndoa yako iliyofungika, ili ipate faraja, ipate amani, ipate afya ndoa yako, kadhalika nayo ulio na mchumba, ili ndoa ifikiwe kufungwa katika hali iliyokuwa nzuri. Ndugu yangu, wewe uliofungwa kunako jela, uko jela, hauna uhuru wa namna yoyote tena kufanya, tumia nafasi hii kujisajili pamoja nasi ili uweze kuwa miongoni mwa watu ambao watakaoweza kushiriki nasi katika dua mnamo mwezi 27 mwezi huu wa Rajab biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kubwa zaidi ni wewe kutuma majina yako na kile unachohisi unachokiona kwako kimefungika, ili majina hayo yafanye utaratibu wake uliokuwa bora na kisha yaingizwe katika mfumo uliokuwa mzuri. Na hapa sana Dr. Sheikh Yusuf Al-Ghazali, ningependa nikumbushe kitu kidogo.
Yallah.
Kuna watu wanatuma majina alafu wanachelewa kufanya utaratibu ambao walioelekezwa.
Sahih. Naam. Hii sasa ni tatizo pia.
Naam.
Kama mtu atakuwa ametuma jina alafu akapewa utaratibu wa kuweza kukamilisha, hakukamilisha, majina yake yatakuwa hatuwezi kuyafanyia kazi.
Naam.
Kwa hiyo jambo la msingi ni ukishatuma majina yako ukapewa utaratibu upo kadha, basi jambo la msingi ni kufanya haraka kutekeleza ule utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ndipo majina yako tunaweka katika orodha iliyokuwa bora kabisa biidhnillahi alkarim.
Utaratibu. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, unaona sasa rasmi kwamba unaweza kutoa majina leo mapema, lakini ukajikuta siku ya mwisho jina lako halipo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulipewa utaratibu na utaratibu ukachelewa kufanya. Maana yake wanaotuma majina yao wakipewa utaratibu kwa wepesi wakatekeleza, utajikuta orodha ya watu 27 imekamilika na jina lako halimo. Utaweza kulaumu, lakini ndiyo mambo namna yanavyokwenda. Unapopewa utaratibu ni lazima tutekeleze kwa wepesi, ili mambo na majina yako yawe katika orodha ya watu 27, mambo yawe ni mazuri kabisa. Kumbuka ni hesabu maalum sana kwa kuwa ni mwezi 27 wa Rajab na watu 27 ambao wanatakiwa. Hao ndio watu ambao watakwenda kufungukiwa kunako kazi zao, kunako jela waliofungwa jela watatoka jela, watu ambao waliofungwa kibiashara watatoka, biashara zao zitaimarika, zitainua kwa wepesi zaidi. Kuna watu ambao wao wamefungwa kunako masala mazima ya uzazi, wao uzazi umekuwa ni shida. Ndugu yangu, tumia nafasi hii uweze
Kuna watu wamefungwa pia katika sala la vyeo makazini, wanakuja wenzao wanapita pale pale wanapanda, ye kafungwa pale pale, yani kapigiliwa misumari wanapanda, ye anabaki pale pale.
makazini kama make ye daraja wanakanyaga
Hii ni fursa mujarrab sana inshallah.
kabisa kabisa. Na ndugu yangu, kumbuka kama hii ni fursa adhimu sana wewe ambaye unatamani kupanda pale pale ofisini kwako ambapo upo kwa miaka mingi, umedumu na unaaminika, inatakiwa utoke hapo ulipo kusogea mbele ili mambo yawe ni mazuri. Tumia nafasi hii ndugu yangu kuweza kupanda na kufikia katika pale unapopatamani na kupataraji. Kuna watu wamefungwa kunako maradhi, wanajitibia sana maradhi, lakini maradhi hayana namna yote ya kupona. Umetumia dawa za kila namna, imefika Mara sasa unasema kwa hapa mimi siponi tena. Tumia nafasi hii, maradhi yao yamefungwa, vifungo hivi viweze kwenda kufunguliwa na uweze kupona katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kumbuka kama hii ni nafasi ya kipekee sana. Ukikosa mwezi 27 mwaka huu ni mpaka mwaka ujao, ni safari ndefu sana sana, kwa maana ya sana.
Mwingine tena ndefu.
Tumia nafasi hii, tuma majina yako, jisajili pamoja nasi katika watu 27 ili nawe uende ukafurahie yaliyokuwa mazuri. Tunasema mazuri na yajayo yatafurahisha kwa kila ambaye atakayejisajili pamoja nasi kwenda kuifanya dua hii adhimu sana, dua ya Nabii Yunus alayhi salawatu wassalam. Mimi nikwambie tu, unaweza kutupigia kwa namba unazoziona hapo kwa kawaida, lakini pia zipo namba za WhatsApp namba. Mtafute sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali moja kwa moja, mtumie ujumbe kwa WhatsApp au mpigie simu kupitia WhatsApp namba, au unaweza pia kututafuta kwa namba zetu hizo za moja kwa moja ukapiga simu au ukatuma message kwa kawaida, ili watu wakusikiza wakushauri nini cha kufanya, mambo yakawa ni mazuri kabisa. Nikwambie tu, ili kujua zaidi siri zilizomo ndani ya dua hii, dua ya Yunusu ambayo inakwenda kufanyika mwezi huu, endelea kufuatilia darasa zetu ambazo zijazo, bila shaka utabaini makubwa na mazuri kubwa. Fanya haraka, jisajili pamoja nasi wapata taarifa hii, jua kwamba ni taarifa ya kipekee Allah ametaka ikufikie ili nawe ukafungukiwe. Tumia nafasi hii adhimu kabisa, kheri nyingi zitakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa wale vipenzi wa Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, popote ulipo duniani unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba
0712316222 au 0756634277.
au unaweza kupiga simu ya moja kwa moja kwa namba zifuatazo.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.